Usiku mpenzi mtazamaji wa Channel 10, ni matumaini yangu mzima wa afya na karibu tena kipindi chako bora kabisa kipendacho cha Mada Moto, kipindi hicho naliwa na Masai Global Inc kupita hapa Channel 10. Ni matumaini yangu uko tayari kufuatilia mada tunayozungumza siku ya leo. Nikiamini kabisa umeweza kufuatilia kampeni zilizopita, ahadi zilizotolewa, namna ilivyokuwa, lakini pia umepitia magazeti leo asubuhi na kufuatilia mambo kadha wa kadha. Lakini leo hii usiku nina mgeni wangu mmoja, nitegemea kuwa na wageni wawili, lakini mmoja ametoa udhuru kutofika hapa, lakini nikasema kwamba lazima tuende hewani nikuletee kipindi ambacho nakisubiri. Mgeni wangu usiku wa leo ni Richard Tambwe Hiza. Tunakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha kuelekea uchaguzi mkuu huu unaokwenda. Kaka Richard, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu kwenye kipindi. Nilikuona kwenye kampeni, kwenye uzinduzi wa kampeni wa chama cha Ukawa, kwenye Ukawa, vyama vinavyounga Ukawa, ukiwa pale nilishangaa kidogo kwa nini uko hapo, lakini nikasema nisishangae kwa sababu kuna watu wengi wameshahama. Kitu changu cha kwanza nataka kukuuliza ndugu yangu na mbele ya watazamaji wanaofuatilia kipindi, kuna swala zima hili wimbi la kuhama. Wasiwasi wangu ni kwamba mnaohama, mnahama kwa dhamira dhati au mnahama kwa maana ya kutafuta madaraka na baadaye kuwakandamiza tena wananchi? Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Kwanza nataka niseme tu kwamba
Ndio.
wanasiasa kuna mambo ambayo wanaamini na kuna mambo ambayo ni matarajio yao katika siasa. Sasa matarajio yanaweza yakawa binafsi, yakawepo ya kitaifa, yanaweza yakawa ya kieneo tu. Sasa ukiona yale matarajio hayaelekei kule unakofikiria kwamba ndio ulikokuwa unakufikiria, mara nyingi mwanasiasa anafika sehemu anakata tamaa. Na hili yani mimi huwa namfananisha mwanasiasa kama mchezaji mpira. Mchezaji anaweza akahama timu kwa sababu tu ile timu aliyopo imekuwa mbovu sana, au yeye hapewi nafasi, labda kocha hampendi, akaamua kuhama. Sasa nisingependa kutoa mifano ya watu wengine, mimi nitatoa mfano wangu mwenyewe, kwa sababu na mimi nimeshahama vyama vitatu. Kila nilipohama nilihama kwa sababu binafsi. Kwa mfano, nilipohama NCCR Mageuzi mwaka 96, nilihama kwa sababu kwanza wakati ule nilikuwa kijana mdogo mdogo, alafu niko moto. Sasa mimi ni mshtaki mbunge, tuendelee na kesi, kesi imekwisha, mwenyekiti wa chama anasema anakuja kugombea yeye. Sasa mimi nifungua kesi ya nini basi? Chama kingefungua kesi, yani mimi nijiingize kwenye gharama bila sababu. Kwa hiyo nikaona tu kwamba mwenyekiti wangu mimi kwa mtazamo nikaona huyu haya malengo kumbe ni binafsi zaidi wala sio kuhusu wananchi. Kwa hiyo na mimi nikahama. Sasa sipendi kuzungumzia nilipohama Kafu kwa sababu Kafu sasa ndio sehemu ya Ukawa na tuko pamoja. Lakini kwa nini nimehama CCM? CCM mimi binafsi nimehama kwa sababu ya mambo kama matatu hivi. Wakati mwingine kuelezea haya mambo yanakuwa mazito kidogo, lakini lazima yasemwe.
Watazamaji wanatakiwa wafahamu sababu ndio sababu ni nini.
Kwa mfano,
Ndio.
ukiangalia wana CCM wengi nchi nzima walikuwa wanasema Lowassa, Lowassa, Lowassa. Lakini kumbe kulikuwa kuna wachache wana ajenda yao kwamba Lowassa hapana. Na tayari kulishakuwa na leakage, watu wakaanza kuzungumzia kwamba Lowassa atakatwa. Sasa kama unshajua watu wengi wanamtaka Lowassa, huu mkakati wa kumkata unatoka wapi? Kwa nini unafanyika na watu wachache? Utaona kwa mfano bungeni pale, Mheshimiwa Rais alipokwenda pale kwenye kufunga bunge, kwenda kuaga bunge, wabunge alipotajwa Lowassa wakashangilia mpaka akapata standing ovation pale. Maana yake watu wote wamefurahi mpaka wakanyanyuka.
Wamekwenda kwenye kikao sasa cha halmashauri kuu. Umeona wajumbe wa halmashauri kuu wanamwimbia mwenyekiti, anaingia wanamwimbia, hawana imani na Lowassa. Sasa ukiangalia matukio yote hayo na ukiangalia hata alivyozunguka nchi nzima, yeye pamoja na wagombea wengine waliokuwa wamejitokeza, utaona kabisa kila alipopita Lowassa ilikuwa wana CCM wanajitokeza kwa nguvu, kwa shangwe, kuonyesha upenzi wao kwake. Lakini watu wachache wakakutana, wakavunja katiba ya CCM, wakavunja kanuni ya CCM, wakaamua kuchagua watu tena katika mpangilio wakitegemea mtu fulani atapata nafasi. Sasa mimi nadhani nasema hilo nalo lilikuwa jambo moja kubwa ambalo liliweza kunitikisa na mimi kidogo baada ya kuwa Mheshimiwa Lowassa hakupewa nafasi. Na mimi na Mheshimiwa Lowassa niseme kweli kabisa, katika maisha yangu niliwahi kukutana naye mara mbili tu. Lakini unapokuwa kwenye chama cha siasa, nia yako ni nini? Mnataka ushindi tu. Kama unaona watu wengi wanamsupport fulani, wewe unafanya tena mikakati ya kumuondoa, unataka kwa sababu gani? Kwa hiyo lile la kwanza mimi lilinitikisa. Lakini la pili ambalo vile vile lilinitikisa sana ni kwamba ndani ya CCM hakuna nafasi ya mtu maskini kufanya siasa. Hakuna. Ukitaka kugombania uwenyekiti wa mtaa ndani ya CCM lazima uwe umetafuta tafuta huko at least milioni 3 hivi 4 za kuwapa rushwa wenzako wakupitishe. As if nyinyi hamna malengo mamoja. Sasa chama ni kimoja, lengo lenu ni moja, kura za maoni zimewekwa kwa ajili ya kupima nani anakubalika zaidi katika eneo lenu. Sasa ikishaanza kuhusisha hela, maana yake mwenye hela nyingi ndo anapata, sio yule ambaye nyinyi wote ambao mnapiga kura mnaridhika kwamba huyu tukimpa nafasi hii atatuwakilisha vizuri. Sasa mimi binafsi nilienda kwenye ule uchaguzi wa 2010, kwa hesabu za haraka haraka niliona mtu kama ana hela chini ya milioni 100 za kutoa rushwa ndani ya chama hawezi kupita. Sasa sijui huko mikoani, lakini mimi naishi hapa, lakini nimesikia nako vile vile. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anamzungumzia ndugu yake, akasema bwana, jamaa amesema bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye alikuwa anapambana na mtu mwenye hela na yeye akajiandaa. Yeye aliandaa milioni 800. Anamshukuru Mungu ametumia 500 tu. 300 zimebaki na ameshinda na anagombea. Siwezi kumtaja, lakini uone sasa mazingira yalivyo. Na ndio maana unakuta ndani ya Chama cha Mapinduzi wagombea ukiwafuatilia wengi kabisa ni wafanyabiashara, watu wazito, watu wa kawaida hawana nafasi. Na hata ukienda kijijini kule unakuta yule ambaye sijui ana mashine za kusaga mbili, sijui ana nini, ana shamba, ana trekta, yule ndio unakuta anakuwa diwani. Ana gesti moja, gesti mbili, ndio anakuwa diwani. Itokee bahati katika kijiji chako wawepo masikini watupu, hakuna mtu wa kutoa hela kiasi hicho. Kwa hiyo nikajikuta kwamba kumbe kama nina dhamira ya kutoa mchango wangu kwa namna yoyote ndani ya nchi yangu kwenye Chama cha Mapinduzi siwezi.
Umesema kwamba kanuni zilivunjwa, kanuni katiba na kanuni ya CCM ilivunjwa katika kuhakikisha kwamba mgombea wengine wanakatwa. Hebu thibitishia hapa, nipe ni kanuni zipi ambazo unazizungumzia hapa ambazo zinaweza kukatwa?
Unaona hiki kitabu hiki cha kanuni za uteuzi wa wagombea wa CCM katika vyombo vya dola.
Ndio.
Kila mgombea na viongozi wanaopenda wanaenda kukinunua pale, bei rahisi tu kinauzwa shilingi 400 kama kilivyoandikwa hapo. Ukisoma kitabu hiki utakubaliana na Nchimbi, utakubaliana na Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru. Na mimi nilisikitika sana nilipoona mzee Kingunge Ngombale Mwiru kwa kusema ukweli tu, CCM wamekasirika. Umoja wa vijana wamekutana, wameenda wamemvua sijui kamanda, wanamwaziri mzee wa watu kwa kuzungumzia taratibu tu za ndani ya CCM kwamba hazikwenda kama zilivyopangwa. Kwa mfano, kwa mujibu wa kanuni, ngazi za chama zenye madaraka ni kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu kwenye nafasi ya urais. Ndio maana wanasema kamati kuu baada ya kuchambua majina yale na kuwapitia wagombea wote, watapitisha majina matano kupeleka katika neki, na neki itapitisha majina matatu kupeleka mkutano mkuu. Sasa tukasikia eti kamati ya maadili ilikutana halafu ikashauriana na wazee. Sasa kushauriana na wazee ndio kikao gani hicho katika vikao vya chama? Sasa kwa bahati mbaya sana nasikitika, sijui kwa nini uongozi uliamua kutumia nguvu kubwa sana kumshughulikia mwanachama wao mwenyewe kama vile sio mwanachama wa chama hicho. Kwa hiyo wakavunja kanuni, kwa sababu kikao cha maadili hakina madaraka ya kuchuja majina ya watu. Kikao chenye madaraka ya kuchuja ni kikao cha kamati kuu, alafu tena halmashauri kuu. Na hivi ninavyokuambia, mmoja kati ya wagombea waliokuwa wanagombea amekuwa katika mchakato wa kupinga uteuzi wa mgombea wa CCM, na kwa taarifa nilizozipata jana, kuna uwezekano akafika mpaka mahakamani, kwa sababu kwanza ameanza taratibu kuandikia tume kwamba jamani, huyo mtu hakupita katika utaratibu, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya jamhuri kila mtu anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo hata kama mnataka kuniacha mimi, lazima mfuate utaratibu mlioweka. Sasa katiba ya CCM yenyewe kufuatwa, kanuni za CCM hazikufuatwa. Kwa hiyo anadai, anasema kwanza watu inakuwa kama wameibiwa, wametoa milioni moja moja, hawakuitwa hata kwenye hicho chama kwenda kuhojiwa, kwa sababu chama kitakujadilije wewe wakati hakijawahi kukuona wala hakikujui, alafu kiamue tu kukuacha hivi hivi? Kwa sababu sio kwamba watu wote waliochukua fomu za kugombea urais wanajulikana na wale viongozi waliokuwa katika kamati kuu au kwenye neki. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kamati kuu iwaite kama ambavyo ilikuwa inafanyika miaka yote ya nyuma, ili wakifika pale wawahoji, na baada ya kuwahoji wao sasa wakubaliane kama ni kupiga kura au kwa consensus tu wakubaliane kwamba tuwapitishe wagombea hawa. Hayo yote hayakufanyika, na tukaona siku ile wale waliotoka ndani wakasema bwana, huu utaratibu sio utaratibu. Lakini walipoulizwa wakubwa wakasema tumeshauriana na wazee. Kwenye katiba ya CCM na kwenye kanuni hakuna kinachoitwa kushauriana na wazee. Lazima kiwe kikao cha kikatiba kilichopangwa ndio kiweze kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa sababu nyingine ambayo mimi kwa kweli iliniuzi. Na nyinyi kama mlikuwa mnafuatilia wanahabari, mlikuwa mnaona hata wana CCM kwa wana CCM walikuwa Wako katika kuvutana kidogo. Lakini ukiangalia ukweli utakuta kwamba wana CCM wengi walikuwa upande mmoja tu, wote walikuwa kwa Lowassa. Maana tuwe wa kweli. Maana watu wanasema oh, kuna timu mbili kubwa, kuna timu Membe, kuna timu Lowassa. Lakini baada ya kile kilichofanyika na Mheshimiwa Lowassa akatolewa, kama Membe alikuwa na hiyo timu kubwa, alipoingia kwenye halmashauri kuu pale hata kula zenyewe 100 hazikufika. Sasa hiyo timu Membe ilikuwa wapi?
Okay. Na hayo ndio makandokano ambayo yakiendelea na sababu za kuhama toka chama kimoja kwenda chama kingine. Labda sasa tuzungumzie sasa hivi kampeni ndio inaendelea. Una
Ya mwisho lakini ungeniruhusu nimalize.
ya mwisho?
Watu wanadharauliwa. Yaani watu wanajitoa muhanga wengine. Mimi kwa mfano nilipotoka Kafu halikuwa jambo dogo. Watu mliozoeana nao, watu mliokuwa mnahangaika nao pamoja, kwanza wanakuona msaliti, wengine wanafikiri umepewa hela na hawawezi kubadilika. Mawazo yao ni kwamba Tambwe bwana kala hela tu, ana lolote yule, kapewa hela na CCM. Sasa wakati mwingine unajikuta huku unasemwa na huku kwenye uliko unadharauliwa. Sasa mimi binafsi kwa naona nadharauliwa sana. Nilifikia hatua ananiambia wewe ulipata nafasi tu kwa sababu Makamba alikuwepo hapa Msambaa mwenzako. Unajua neno linauma sana hilo, mtu anakuambia as if mimi nimeanza siasa baada ya kuingia CCM. Mimi nimekuwa nafanya siasa siku nyingi. Lakini utaona hata Mheshimiwa Sumaye, yaani wanataka kumpoteza poteza tu hivi. Na Sumaye sio mzee wa kusema labda kachoka. Sumaye na Jakaya wote wamezaliwa mwaka mmoja. Sasa utamfanyaje mzee kiasi hicho kwamba hata kwenye shughuli za chama haonekani, hatumiki, unamwacha tu. Akitaka kugombea unamshughulikia, unamalizana naye huko huko, asitokee kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani watu wengi wameona kama vile kwenye chama wanadharauliwa, lakini la mwisho chama chenyewe kinaonekana sasa ndio kimefikia mwisho. Watoto wa mjini wanasema habari ya mjini sasa hivi ni Ukawa na Lowassa. Sasa kama wewe ulikuwa unajaribu, unafikiri unaweza ukatoa mchango unaoweza ukakibadilisha hicho chama, huwezi kupata hata nafasi ya kutoa mchango wa kukibadilisha hata kwa kutoa maoni tu. Sasa unakiacha na wewe kiendelee kife, unakaa unasubiri ufe nacho. Ndio maana wengi wameondoka. Na juzi alisema Sumaye pale wakati anaondoka, alisema watu wanafikiri siasa ni kufanya ni CCM tu. Vyama vipo hata nje ya CCM watu wanaweza kufanya siasa, na sasa wataona umuhimu wangu ambao ulikuwa haukuonekana kabisa. Kwa hiyo nadhani watu wengi kabisa, na unaona sasa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu mawaziri wa zamani, viongozi wakubwa kabisa kama hao mawaziri wakuu wa zamani, wote wawili wako pamoja. Kwa hiyo hizi kwa ujumla, kwa mtazamo wangu, ndio mambo yanayowafanya watu wanatoka.
Wanatoka. Tuzungumzie sasa kampeni. Nilikuwa napenda tujikite kwenye kampeni ndizo zinazoendelea sasa hivi. Kuna ahadi nyingi zinatolewa na vyama vyetu kwa tuangalie kwenye Ukawa kuna ahadi inatolewa, kwa mfano elimu, tunaambiwa mpaka chuo kikuu. Tunaambiwa mambo makubwa huko. Hebu niambie utekelezaji wake, wewe ni mwanasiasa unafahamu kwa nini hayo mambo yanayozungumzwa yasingeweza kutekelezeka ama kutekelezwa na CCM? Kwa nini sasa hivi iwe tofauti kidogo? Hebu nisaidie hizi ahadi zinazozungumziwa.
Kwanza mimi nasema Mwalimu, kama wewe kusoma kwenye kitabu kimoja kinaitwa Tano na Raia, alisema kupanga ni kuchagua.
Ndio.
Kwa hiyo katika mambo ambayo yalichaguliwa na TANU na baadaye CCM ni pamoja na hayo ya kuhakikisha watu wanasoma mwisho darasa la 7. Ukifika la 7 wewe tayari msomi, kwa sababu kwenye TANU na Raia ukisoma wameandika kabisa kwamba kupanga ni kuchagua. Tutasomesha vijana wetu kwa kadiri ya uwezo wetu, lakini hatuwezi kusomesha wote kwa sababu taifa lina mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo wachache watapata nafasi ya kwenda kwenye elimu za juu, lakini wengi watakaomaliza darasa la 7, na wakasema hiyo ni lazima kwenda mpaka la 7, ni lazima kwamba lazima mtoto aende shule.
Lakini akifika darasa la saba, akimaliza la saba, arudi kijijini akashirikiane na wazazi wake kulima. Imeandikwa kwenye kitabu cha Tani la Raia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hela zipo, na nasema hela zipo, inatakiwa maamuzi tu, uamuzi tu. Kwa hiyo mimi naamini elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu inawezekana, na nitakupa mfano mmoja tu. Wabunge zamani, ubunge ilikuwa ni kazi ya wito, unakwenda kwa wananchi kuwawakilisha wenzako. Unakuja Dar es Salaam hapa kwa mabasi, kila mtu anajijua alivyokuja. Ukifika hapa kuna treni kupeleka wabunge, mnapelekwa kwa treni. Kama wakati ule bunge liko hapa, kama mnatakiwa kurejeshwa kwa kutumia mabasi, wabunge wanajazwa kwenye mabasi, wanaokwenda huku basi hili, wanaokwenda huku basi hili. Sasa hivi nilishangaa mimi mwaka juzi, na ile naweza nikasema nampongeza Rais Kikwete, alilipiga vita halikufanyika. Wabunge wanasema wanataka kuongeza posho, lakini wanasema serikali inasema hela hakuna, wala akasema wala sisi hatuna shida ya hela, hela tunazo, zipo, sisi tunataka hiyo ruksa tu tupewe. Yaani kumbe bunge lina over budget, wanakuwa na hela nyingi kiasi ambacho hata ukisema haya ongezeni, kumbe wanazo tu, wanaendelea kutumia. Leo mbunge analipwa hela nyingi kiasi ambacho siku zijazo usishangae mtu ukisikia mtu anagombea kakamatwa njiani au kauliwa, hakurudisha fomu, kwa sababu hela zile zimekuwa nyingi mno. Kama mbunge mmoja analipwa milioni 230 ambazo ukizigawanya kwa miaka mitano anayokuwa bungeni, hizo zinaitwa za kiinua mgongo tu hizo. Milioni 230 kila mwaka ni shilingi ngapi? Ni zaidi ya shilingi milioni 50. No, zaidi ya shilingi milioni 40. Sasa kama unaweza kumpa mbunge mmoja zaidi ya shilingi milioni 40 kwa mwaka, kwa nini ushindwe kumlipia huyu wa shilingi milioni 1 na laki mbili chuo kikuu? Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo linalowezekana kabisa. Kinachotakiwa ni maamuzi. Kumekuwa na matumizi ya hovyo, kumekuwa na mbwembwe kweli kweli kwenye serikali. Ukiambiwa zile bajeti za chai tu zile ni hela nyingi ajabu. Alafu watu kazi yao ndio hiyo hiyo, anakaa kwenye kikao analipwa sitting allowance. Sasa wewe si ulikushaajiriwa, kazi yako ndio hiyo. Usipokaa pale kwenye kile kikao, maana yake hutaweza kuifanya hiyo kazi. Sasa unalipwa tena sitting allowance ya nini? Kwa hiyo hela nyingi zinachezewa chezewa, na ndio maana sasa hivi utaona viongozi wamekuwa matajiri wakubwa, sio kama ilivyokuwa zamani. Posho ya kiongozi akisafiri kwa muda wa mwezi tu ni balaa, na akiwa anaenda nje ya nchi ndio balaa zaidi. Kwa hiyo kuna vyanzo vingi vya mapato ambavyo vinatakiwa kudhibitiwa, kuna kutumia vizuri rasilimali za taifa, na kuna kudhibiti matumizi yasiyokuwa na maana. Mambo yote haya yakifanyika, pesa za kusomesha vijana bure zipo. Na kama kila mwaka tunakopesha watu, unasema kuna bodi ya mikopo, unamkopesha, unamkopesha kwa sababu zipo. Sasa kama zipo tayari, simpe tu, kwani lazima umkopeshe? Aende akasome. Maana ungekuwa huna kabisa cha kumpa, cha kumkopesha, ingekuwa maana yake huna. Lakini hata ukifuatilia hao waliokopeshwa wengi kwanza hawajalipa, na wengine hawajulikani wako wapi hao waliokopeshwa. Kwa hiyo mimi nadhani kabisa Chadema na Ukawa kufikia uamuzi wa hili swala kwamba elimu iwe bure, mimi nasema ni jambo la muhimu na ni vyema wananchi waliangalie kwa uzito wake, linawezekana.
Tukiangalia kwa upande wa CCM kwenye kampeni na ahadi zinazotolewa, Je, zile ahadi zinazotolewa kwa chama tawala ambacho kimekuwa madarakani kwa kama chama kimojawapo vya siasa hapa katika takriban miaka 20, ikiwa wao wanasimama kama ndio wanaongoza nchi, ahadi zinazotolewa leo ndizo zitakazotolewa leo ama unadhani ziko sawia?
Kwanza mimi niseme ukweli,
Ndio.
mimi nashangaa. Na mimi kwa kweli nawashangaa zaidi ya wanaopewa ahadi kuliko wanaotoa ahadi. Kwa nini? Kama mwaka 61 kulitolewa ahadi ya kushughulikia kuboresha elimu, kilimo, afya, maendeleo ya kina mama, mpaka leo watu wanarudia yale yale, alafu mtu unasikiliza. Uliambiwa na Mwalimu Nyerere, kakaa miaka 24 madarakani, kaondoka, bado. Amekuja Mzee Mwinyi, amepita miaka 10, ameondoka, bado. Kaja Mzee Mkapa, akasema tutaboresha elimu, haikufanikiwa. Akaongeza tu madarasa kwenye shule zile zilizokuwepo, akaongeza madarasa ya mmemu ili kuongeza kidogo idadi ya wanafunzi. Mpaka leo bado elimu yetu inaonekana iko chini. Sasa wale wale wanaoahidi kila mwaka wanakuja tena mwaka huu baada ya miaka 55 wanasema tutaboresha elimu, na wewe unasikiliza. Unatakiwa uwe na moyo mgumu. Mimi nafikiri saa hizi CCM ingekuwa inasimama inasema tumefanya, tumeboresha elimu, swala la elimu limekwisha. Sasa hivi tumeshughulika sijui na barabara limekwisha, tumeshughulika sijui na nini limekwisha. Sasa yameanza mambo mapya yamejitokeza hapa katikati. Mambo haya ni muhimu, naye tumeanza kuyashughulikia. Lakini jambo lile lile la mwaka 61 unalitaja kulishughulikia mwaka huu, mimi nadhani sio sawa sawa. Lakini mbaya zaidi, inaonekana kama vile chama kinakubali kwamba chenyewe hakina uwezo wa kusimamia jambo lolote, lakini wanasema lakini huyu Magufuli huyu anaweza. Kwa hiyo wanataka kutuondoa sisi katika kuchagua vyama hivi. Sasa tuanze kuchagua mtu anaenda kuwa rais, tutegemee yeye. Mimi nadhani hii sio sawa sawa. Na mbaya zaidi kwenye CCM, anayekuwa rais anakuwa mwenyekiti. Sasa watu wengine wote wanabaki wanasubiri subiri uteuzi. Kwa hiyo wakiingia kwenye kikao, hata kama hawaliziki, hawasemi, maanake anaogopa atakuwa hateuliwi, aidha kuwa mkuu wa wilaya au kuwa mkuu wa mkoa au kuwa nani. Sasa mazingira haya yanakuwa magumu sana katika utendaji wa kichama.
Tuzungumzie swala la ufisadi. Ufisadi umezungumzwa, umenenwa na alioelekezewa malalamiko mengi, huyu ni fisadi, fisadi hafai. Ni Mheshimiwa Lowassa. Wewe unamtambua vipi? Unaweza kumfafanua vipi katika kipindi hiki kwa unamfuatilia kipindi hivi sasa? Tuzungumzie ufisadi kama ufisadi hapa.
Mimi nataka kusema ufisadi ni jambo baya, lakini hakuna jambo baya zaidi kama kuwaita watu mafisadi ambao sio mafisadi. Unarudia rudia mara nyingi mpaka watu wengine wanaanza kufikiri labda kuna ukweli. Mimi tulikuwa kwenye kitengo cha propaganda pale CCM. Mimi sijawahi hata siku moja kukubali kwamba Lowassa ni fisadi. Kwa sababu wanaosema unamuuliza, wewe unasema Lowassa fisadi alifanya nini? Anasema oh, Richmond. Kwenye Richmond kafanyaje? Wewe ukusikia? Tumesikia. Lakini kwanza Richmond tenda imetangazwa kabla Rais Kikwete hajaingia madarakani. Walipoingia madarakani wamekuta tenda imeshatangazwa, lakini waliokuwa wanapaswa kuteua kampuni ya kufanya hiyo kazi, wakachelewa kuteua kampuni wakati kuna malalamiko umeme hakuna. Lakini nataka niseme bungeni wakaenda wakazungumza na Hansard zipo, hakuna sehemu waliosema kwamba Lowassa ndio walioleta Richmond. Hakuna sehemu waliosema Lowassa ni mmiliki wa Richmond. Wao wanasema kwamba yeye akiwa ndio kiongozi mkuu wa shughuli za serikali, msimamizi, anapaswa akae mwenyewe afikirie na kuangalia uamuzi wa kufanya, kwa sababu walio chini yake wamefanya makosa. Sasa kama watu walikuwa chini yako wakafanya makosa, wewe ndio unakuwa fisadi. Lakini siku moja nilimuona hata Mheshimiwa Rais anaongea na wale editors wa vyombo vya habari, anazungumzia swala la Richmond, nadhani ilikuwa ni mwaka 2006 ile. Akasema mambo yaliyojitokeza kwenye Richmond, ikiwemo mambo mawili ambayo nilimshika mimi, niliyasikia vizuri sana na nikaona kabisa kumbe hakukuwa na ufisadi. Labda wale wa kampuni ya Richmond walikuwa na uwezo mdogo, mambo ambayo huwa yanajitokeza sana kwenye tenda. Mtu anaweza akapewa kazi ikamshinda katikati, akaondolewa, akapewa mtu mwingine. La kwanza, Richmond ndio walikuwa wanataka kutuuzia umeme kwa bei ya chini sana kuliko kampuni zote zilizokuwa zimebidi. Na sisi hatununui mtambo, tulikuwa tunataka watuuzie umeme. Kwa hiyo mimi sikuona tatizo, na mimi vile vile nilimsikiliza Mheshimiwa Rais na nikalizika kabisa na maelezo yake kwamba kampuni ile ilichaguliwa na walikuwa nadhani kwamba ni kwa sababu ilikuwa inataka kuuza umeme kwa bei rahisi, wakati kampuni zilizobaki zilikuwa zinataka kuuza kwa bei ya juu sana. Lakini tatizo likaja, wakataka wapewe down payment. Wapewe down payment ili waende wakalete mitambo. Waziri wa fedha Mama Megji akakataa. Alipokataa ikabidi akaongea na Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akasema usitoe, kwa sababu tukiwalipa wasipoleta umeme na hela zetu tumewapa itakuwa tatizo kubwa hili. Lakini mimi nikwambie, mimi ufisadi siupendi. Na mimi ninaloliona hapa kwamba ni ufisadi mkubwa ni kwamba makampuni yote yaliyoletwa kwa ajili ya kutupa umeme wa dharura yanaendelea. Mimi kwangu huo ndio ufisadi nauona. Tuliambiwa maji hakuna. Hivi mvua haijanyesha miaka yote hii tangu 2005. Kuna ule mtambo wa mwanzo ulioletwa wa IPTL mpaka leo upo. Na TANESCO kwenye kampuni moja tu, kwa mfano IPTL peke yake, hata kama hawajawasha mtambo, kabla ya gharama za umeme, kila mwezi wanapata bilioni 5.6. Sasa hivi serikali ilishindwa kununua mitambo yetu wenyewe tangu wakati huo mpaka sasa? Hizi hela zote zinazotajwa hizi za ajabu zilizolipwa, kama zingekuwa tumeamua kununua mitambo yetu tungeshindwa? Hata hizi tulizopeleka kwenye escrow hizi, mbona tulichukua hela za wafanyakazi wa East African Community tukaanzishia mashirika ya umma? Hela za wafanyakazi wa bandari zikaanzishia mamlaka ya bandari. Hela za wafanyakazi wa East African Airways likaanzishia shirika la Air Tanzania. Tulishindwa nini? Hata hizo zilizokuwa kwenye escrow hizo za Abinda Singh tungechukua tukanunua mitambo yetu wenyewe.
Haya, tumeongea sana mimi na wewe mpenzi mtazamaji, kipindi hewani.
Kwa hiyo mimi nadhani
Kama ndio kwanza unaungana na sisi, kipindi hewani ni Mada Moto kinachoandaliwa na Masai Global Inc kupitia hapa Channel 10 tunakufikia hapo nyumbani. Piga simu sasa uwe sehemu ya kipindi kwa kuuliza maswali kwa ama kutoa maoni katika tunazungumza. Tunazungumza kipindi chetu ni kuelekea uchaguzi mkuu, na kwenye line ya simu yuko huyu hapa. Hello? Hello?
Habari bana.
Safi ndugu, habari yako?
Salama mzima.
Mimi si jambo, naomba jina lako na uko wapi? Karibu kwenye kipindi.
Mimi naitwa Haji Manara.
Haji, Haji,
Haji Manara, Haji Manara.
karibu kwenye mada.
Asante bana.
Ndio.
Mimi nilikuwa kwanza na kitu kimoja nashangazwa na Watanzania.
Ndio.
Sisi kwenye mpira huku wapenzi wa Yanga au Simba ni nadra sana kuhama. Nadhani kwenye mpira kuna mapenzi sahihi zaidi kuliko hata wanasiasa waliokuwa katika mapenzi ya kiitikadi, kwa sababu huku kuna ideology kwenye politics, huku tuna mapenzi tu ya ushabiki. Lakini ajabu kwenye ideology watu wanahama kama hata sijui. Mimi nadhani katika kitu ambacho sasa hivi kinanipa mashaka, wanasiasa siku hizi imekuwa rahisi kuhama chama kuliko jambo lolote, kama upepo tu.
Ndio.
Rafiki yangu Tambwe Hiza namfahamu kwa miaka mingi kama mwanasiasa.
Ndio.
Mwaka 95 Tambwe Hiza aligombea ubunge kupitia NCCR Mageuzi, akahama chama akaingia Kafu, akahama chama akaja CCM. CCM ikampa, nadhani alikuwa kaimu kuna wakati wa kitengo cha propaganda. Bahati mbaya sana, alipewa kitengo muhimu bila kujua ideology ya chama, kwa sababu huwezi kuongoza kitengo cha propaganda wakati huna ideology ya chama. Nadhani alipewa tu kwa sababu ya ushikaji na kuendeleza mambo ya hovyo hovyo hivi, amechukua nafasi hiyo, lakini bila sababu, hana moral authority ya kukaa hapo. Mtu ambaye ulikuwa katika chama ukiongoza propaganda, leo unajua machafu baada tu ya kutoka kwa ushabiki wa kufuata mkumbo. Unajua mwanadamu, mimi nasema unatakiwa uhame kwenye, kuhama si dhambi, lakini chama cha siasa unahama kwa sababu ya ideology. Huwezi kuhama kwa sababu ya utashi wa mtu, kwa sababu tu ya interest zako. Ni dhambi, ni dhambi, na itawahukumu kukaa kwenye macho ya TV kwa sababu mnapata audience ya kusikilizwa na watu, mnatumia nafasi hiyo kupotosha watu na kutia ndimi za zenu kwenye pua zenu, mkisahau mema ambayo chama hiki kimefanyia nchi hii. Unazungumzia habari za hovyo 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 ambazo wakati mwingine haziingii hata akilini. Mnasema CCM haijafanya kitu katika miaka 50 iliyokwisha kuwepo hapo. Wewe kwenye TV hiyo ulihutubia kupata audience hiyo, ni kazi na matunda ya Chama cha Mapinduzi. Kupata nafasi ya kuhama vyama kama upupu, na unapata nafasi ya kuingia huku mara kesho huku, umebebwa kwa sababu ya ukabila tu, ukaingizwa ukapata nafasi. Yote ni kwa sababu ya matunda ya Chama cha Mapinduzi. Mnazungumzia, mnataka kuihalalisha Richmond kama lilikuwa ni jambo zuri lililofanyika kwa jambo zuri. Mnahalalisha vitu vya ovyo kuvifanya vizuri, vizuri kuvifanya vibaya kwa interest ya kisiasa. Huu ni uchaguzi. Mimi rai yangu, hiki ni kipindi cha uchaguzi. Baada ya uchaguzi kuna maisha nje ya siasa. Sisi tuliingia kwenye siasa, tuchunge ndimi zetu, tuchunge kauli zetu. Hizo kauli zitakuja kuhukumu. Msitumie audience hiyo kuharibu image ya nchi kwa maslahi yenu ya kisiasa, kwa kuhama vyama ili mtegemee vyeo. Ninachokuhakikishia ndugu, bado sijamaliza shekhe, mbona unanikata?
Nakushukuru. Muda pia kuna simu nyingi sana zinakuja. Simu nyingi sana. Kuna wengine wanataka kuongea pia.
Mimi nimepiga simu shekhe, kwani au ni tatizo kupiga simu?
Ndio sawa umepiga, lakini tunakupatia umalizie ili wengine waingie pia.
Ndio nataka kumalizia sasa, subiri, una haraka nini?
Una dakika moja.
Haya, sawa. Narudia hivi, msitumie nafasi hiyo ya kwa sababu mnapata nafasi ya kuhama ama vyama na kupoa majukwaa na kurudi kuingia kwenye TV kutia ndimi zenu puani. Mnahama vyama kama upupu. Jijengee mtu mwenye uhalali, legitimacy ya kupewa audience hiyo unaipata wapi wakati huo? Ushahama vyama 20 kwa kipindi cha miaka 5. Miaka 5, miaka mwanasiasa wa aina gani? Moral authority ya kuzungumza unaipata wapi? Asanteni sana.
Haya, asante, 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 asante kwa kupiga simu. Okay, piga simu tuzungumze nawe kwenye line ya simu. Hello?
Naam, salamu alaikum.
Salam Mbuzi, karibu.
Asante sana Bwana Ramadhani Mbuzi hapa nikiwa maeneo ya Temeke.
Karibu karibu kwenye mada.
Asante sana bwana, mimi nakinzana na huyu mwenzangu aliyotoka.
Eh.
Unajua pana kitu kimoja kinaitwa kwamba huyu mtu ameokoka, hawezi kula haramu hali ya kuwa halali ipo. Kwanza nimpongeze Bwana Tambwe kwa kujua ule ukweli, kuijua haki na batili, kaijua katenganisha. Mimi nampongeza kaka yangu hilo. Mimi nataka nimuulize swali. Kila chama kina ilani yake na wamefungua kampeni kila chama, bimaana wananchi wanasikiliza sasa ni yapi wanayozungumza wagombea. Inakuwaje leo mtu anasimama kwenye majukwaa kuanza kumsema mwenziwe? Bimaana ilani ya chama imeandika kuwasema watu. Bimaana kama mtu mnamzungumzia kwamba yeye ni fisadi, je, miaka 8 kajiuzulu katika uongozi, akakaa miaka 8 yote hii hajashughulikiwa na mtu yoyote, hajapelekwa mahakamani, iweje leo mtu aje azungumze kwamba huyu ni fisadi? Tunataka majibu, tunataka majibu ya kwamba je, inakuwaje kila chama au viongozi baadhi, hususan chama tawala, lazima tukiseme, kinasimama kwa kuanza kumsema mtu hali ya kuwa hajapelekwa japo hata mahakamani. Je, ilani ya chama ndivyo walivyoiandika iseme watu? Kazi njema.
Haya, asante. Asante Mbuzi, asante. Kwenye na simu, hello. Hello.
Habari gani bwana?
Salama, salama, salama kaka Kisoki, karibu.
Asante bwana. Habari ya kazi zaidi.
Hapa kwema kabisa, karibu kwenye mada.
Bwana Tambwe, habari gani?
Safi kabisa. Habari za usiku bwana.
Mimi naweza kusema tu ni tunatakiwa tuongee vitu ambavyo vitaleta changamoto ya uchaguzi zaidi, sio vitu ambavyo vinaweza vikaleta purukushani ambazo ziko.
Ndio. Ndio.
Tambwe mimi namfahamu toka yuko Temeke, amegombea NCCR, historia yake ikamhukumu akashindwa uchaguzi, lakini yeye kuhama ni changamoto tu ya maisha ambayo ametoka chama kingine kwenda kingine na kuja kingine kwenda kingine, lakini kinachotakiwa hapo yeye aongee zaidi kuhusu sera za chama ambacho yuko sasa hivi, kwa sababu atakapozungumza kitu kingine, kwa sababu ulichokitengeneza jana wenzako leo wanaweza kuwa wamekibadilisha. Wewe ukaona mfikiria ni kuku yule wa jana, lakini kuku wa leo anachomwa sindano. Kwa hiyo kwenye siasa dakika mbili ni kitu ambacho kinaweza kikabadilisha kitu chochote. Kwa hiyo naomba ajikite zaidi kwenye ilani ya Ukawa, atuambie watu sisi, unaona kama vile alivyotaka kusema kama kuna mapesa ya wabunge huko wanapata tu mipesa mingi bila sababu, lakini nahisi kama swala la bungeni alijui zaidi, sababu pesa anayopata mbunge milioni 40 ndio inaenda kusaidia kwenye jimbo lake, sio pesa anazoweka mfukoni. Kwa hiyo alete hiyo chini hapo inasema mada leo kuelekea uchaguzi mkuu, atupe hoja ambazo kuhamasisha kwenda kuweka ndio wakati wa tarehe 25 kuliko kuanza, kwa sababu mambo ya CCM wakati huo anamsifia Kikwete, kwa hiyo anakuwa anaruka huku anaruka huku.
Yeah.
Ajikite kwenye Ukawa, aongee hoja za Ukawa.
Haya, asante. Haya, asante sana, asante. Kuna na simu, hello. Hello. Hello.
Habari ya Kikala.
Salama kabisa, habari za usiku.
Salama. Mimi bwana nikupongeze sana na nikushukuru mheshimiwa mtarajiwa, na nikupongeze zaidi kwa sababu unaenda katika vitu ambavyo kwa kweli vinapendeza sana.
Karibu.
Na mimi nimshukuru Bwana Tambwe, nimshukuru kwa sababu ameona ukweli na amepata maamuzi ya kurudi katika mahala ambako ni kuzuri zaidi kuliko kule alikokuwepo. Sasa mimi nataka kwanza kumwambia Manara kitu anachozungumza. Yeye asifikiri anaweza kuambia watu, anatakiwa azungumze kile anachojisikia yeye na asimfanye Tambwe kwamba yeye labda amwamulie au yeye anaelewa sana. Sisi watu hatuhitaji CCM na tunazo sababu za kuikataa CCM.
Yeye kuhama kwake Tambwe ni pia kama tunavyosema ni changamoto, amewahi kuona hili na lile. Kwa hiyo huo ni uhuru wake. Hata yeye Manara wala hakuwa msemaji wa Simba, lakini sasa hivi msemaji wa Simba na ana kazi nyingine alizopitia. Kwa hiyo yeye hawezi kulazimisha umma utake analotaka yeye. Hatuna haja naye, atuingilie katika maamuzi, na kila mtu ana maamuzi yake. Sasa mimi baada ya kumpongeza Mr. Tambwe Hiza, mimi nafikiri kwamba sisi wa Tanzania tunaona na ndio hoja ya kimsingi kwamba kama Lowassa ni fisadi, basi ana miaka 8, kwa nini hajashtakiwa? Hayo ndio mashiko. Na CCM leo wasituambie kwamba wao wanataka, kwa mfano Samia anasema kwamba atatuletea milioni 50 vijijini, kila kijiji. Hivi kweli inaingia akilini? Shilingi milioni 7 au 6 za kisima cha pampu tunashindikana kuleta wakati huu wa miaka 58. Hivi kweli utaweza milioni 50? Sasa sisi watu tuna akili zetu sasa hivi. Ni watu ambao hata kama unaona ni wananchi wa kawaida kijijini hakusoma mpaka darasa la 7, lakini anaona kwamba tukio. Hawezi kukwambia Samia leo atakuja kuleta milioni 50 kila kijiji. Ukifanya hesabu kati ya bilioni ngapi sijui, kitu ambacho CCM haiwezi kufanya hivi. Hatuna barabara, hatuna maji, hatuna. Kwa hiyo mimi naungana na Tambwe kweli, hatuwezi sisi wananchi kudanganywa kirahisi. Tulitakiwa CCM watuambie nimejenga barabara tayari, nimemaliza. Nimejenga maji, nimemaliza. Wewe fikiria Kilala, CCM haina jambo hata moja litakalosema tumemaliza. Kwa mfano, swala la afya nchi nzima ni matatizo. Eti leo mgombea urais wa CCM anatuambia mimi nashangaa sana nikifika wananchi wakifika hospitali wanaandikiwa cheti dawa hawapati. Yaani anashangaa leo, Magufuli anashangaa leo. Yaani hajui kitu kinachofanyika. Sasa hivi vipi sisi tumechoka kudanganywa. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania na wawe baridi. Hatutaki mshabiki, lakini tunasema kwa mambo haya waliotufanyia CCM wakati wao unatosha. Sasa hivi lazima tuweke mtu mwingine. Lowassa kama ni fisadi walitakiwa wamshtaki. Hatusemi kwa ushabiki kwamba sisi hatupendelei ufisadi, lakini kama ni fisadi walitakiwa wamshtaki. Hatuwezi kukaa katika maisha haya. Sisi tunataka maendeleo. Kwa tunataka kwamba changamoto ya chama chochote kinachofanya vizuri, lakini sio CCM, kwa sababu CCM imeshindwa. Na napongeza sana Tambwe, lakini hakuweka wazi tu. Naomba hapo anijibu kwamba Tambwe karudi nyumbani, umefahamu, au katika nyumbani yake ni chama gani alichorudi. Sasa mimi nilikuwa naomba atuweke wazi vizuri, na nashukuru sana na nampongeza kurudi upinzani. Tupambane na hawa watu, mambo yataenda vizuri, na tunampongeza Lowassa aendelee na shughuli zake, mambo yanaenda vizuri, sisi wananchi tuko vizuri, na tutamchagua tu Ukawa, wala tusikilize propaganda za aina yoyote. Hatuna maji, hatuna barabara, hatuwezi kuchagua CCM basi.
Haya, asante. Asante. Asante, asante, asante. Tutapokea simu mpaka hapo tutafikia saa 5 kamili. Kuna dakika kama 3 hivi, baada hapo tutakwenda kwa mapumziko mafupi. Okay? Kuna nani anasema hello?
Halo,
Karibu, habari yako?
nzuri, habari za leo bwana.
Salama kabisa. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mimi naitwa Godfrey John, niko Tanga bwana.
Kutoka, okay, karibu kutoka Tanga.
Mimi nauliza hivi.
Ndio. Karibu. Hello?
Mimi nauliza hivi.
Ndio.
Hivi Ukawa Chadema bila Lowassa, je, Lowassa singejitokeza? Je, nasema hivi,
Ndio.
bila Lowassa Ukawa Chadema ingekuwaje bila Lowassa? Hebu naomba nijibu hivyo.
Haya, asante. Tutajibiwa hapa na mgeni wangu. Asante. Asante sana. Asante. Kuna na simu. Hello? Hello?
Mbona hapo?
Hello?
Halo.
Karibu.
Hello.
Karibu, nakusikia. Habari yako?
Salama, habari huko?
Salama, karibu.
Salama. Mimi kwanza nataka nimpongeze Bwana Tambwe Hiza
Ndio.
kwa kile alichokifanya,
Ndio.
kwa sababu kwanza amefanya uamuzi wa busara, na baada ya kufanya uamuzi wa busara hastahili kuhukumiwa kwa sababu nini amechukua. Moja ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa uhuru wa kuamua aende kokote anakotaka kwenda. Lakini pia kama sisi wachangiaji, inakuwa sio busara sana kwanza kumshambulia mtu anayetoa maoni yake binafsi. Ilipaswa na huyu bwana Manara atoe maoni yake, sio kumshambulia mtu. Kwa mimi nilikuwa nawaasa tu watu kwamba kwa kuwa unataka kuchangia, hebu kila mmoja atoe yale ambayo anadhani taifa letu linahitaji lisonge mbele na ili siasa zetu ziende vizuri. Lakini pia niseme Kabisa kwamba CCM imepoteza watu ambao ni muhimu, kama huyo Bwana Tambwe ni mtu muhimu sana, lakini wote hao CCM imepoteza kwa sababu haikujua thamani yao. Kwa sisi kama UKAWA tunawakaribisha kwa mikono miwili, aje tuchape kazi na tuonyeshe pia umma wa Tanzania kwamba bwana bado tuna
Naona umekatika hapo, nikushukuru sana. Okay, nikushukuru mpenzi mtazamaji. Kipindi hewani kama ndio kwanza unaungana na sisi, hii ni Mada Moto. Mada Moto inaandaliwa na Masai Global Inc. na kupitia hapa Channel 10 kufikia hapo ulipo. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea basi tutapata nafasi ya kujibu kuzungumzia hizi simu ambazo zimepigwa hapa. Kama kuna maswali mgeni wangu tunaenda kujibu, na baada ya hapo nitakabisha tena kwenye kupiga simu katika sehemu nyingine ya pili. Hii ni Mada Moto.